Ya kuendelea katika mataifa mbalimbali.
Taifa Stars kesho
Ingine imetazama jana, lakini pia juzi pamoja na kesho.
Taifa Stars ana nafasi ya kufuzu. Taifa Stars ya leo sio Taifa Stars ya miaka 10 iliyopita. Ukiangalia Taifa Stars ya kipindi hiki wanacheza vizuri sana na wanatupa matumaini ya kwenda mbali zaidi. Nimeangalia mechi ya Taifa Stars na Kongo hapa nyumbani. Matokeo hayakuwa mazuri sababu ni timu kubwa, ila Taifa Stars ilicheza vizuri. Baada ya mechi ya Taifa Stars na Kongo hapa nyumbani, wakarekebisha yale makosa madogo ambayo waliyafanya, kaenda akapata matokeo mazuri huko Kongo dhidi ya Ethiopia. Nimeangalia pia mechi ya Guinea na Kongo ambao Guinea alipata matokeo dakika za mwisho, dakika 93, na maana dakika za nyongeza. Nikiangalia mechi ya Taifa Stars na Guinea ugenini, ambao Taifa Stars walishinda 2-1. Mimi kama mwana mpira, Taifa Stars nawapa 100% ya kufuzu kesho.
Umeona labda pengine kuongezeka kwa wachezaji wawili wa Tanzania kama Mbwana Samatta pamoja na Simon Msuva, kuhusika kwa wachezaji wawili ambao
Kuongezeka kwa Msuva, Simon Msuva na Mbwana Samatta kumeongeza kitu kikubwa sana kwenye timu ya taifa Taifa Stars, sababu ni wachezaji kwanza experienced, mature, professional. Uwepo wao peke yao unaongeza kitu kikubwa sana kwa hawa wengine, unatoa motisha na morali kubwa sana kwa hawa wengine, na ndio maana hata ukiangalia timu zote duniani kuna wale wachezaji ambao ni muhimu sana wawepo tu, hata kama hawatafanya kitu cha maana sana, lakini uwepo wao huwa unamotisha wengine na kuwasaidia wengine kuwa na hiyo morali. Hadi mashabiki inatuhamasisha sisi kushangilia sana sababu ya uwepo wao. So uwepo wao ni muhimu sana katika timu ya taifa.
Kitu gani ambacho nadhani Stars walikuwa wanapaswa kufanya kesho kwa faida yao wenyewe?
Mechi ya kesho ni mechi ambayo haina option, ni kushinda tu, na katika mechi ambayo haina option ni mechi ambayo inabidi kucheza kwa umakini wa hali ya juu, na ili upate matokeo kwenye mechi kama hiyo lazima ufunge, upate goli, sababu Taifa Stars anahitaji goli, iwe moja, mawili, matatu, whatever, lakini lazima Taifa Stars ipate goli, sababu bila kupata goli ina maana Taifa Stars haitapata. So ni mechi ambayo kiufundi mwalimu anabidi kuwa makini, unashambulia kwa hesabu, una defense kwa hesabu. So ndio ambacho mimi naweza nikaongea kuhusu swala ya mechi ya Taifa Stars.
Kikosi cha juzi dhidi ya Ethiopia ulikiona kilikuwa bora, unatamani kufanyika marekebisho yoyote pengine, au unatamani kianze kama kizima kama ambavyo kilianza?
Kikosi cha juzi dhidi ya Ethiopia kikosi kizuri, na sahau ni mechi ya back to back. Naweza ni mechi ambayo imechezwa juzi na kesho tena. Naweza mwalimu atafanyia kazi kiufundi, atajua nani anaweza kaanza na nani ambaye anaweza kaingia saba baada ya mazoezi ya leo jioni. Lakini wote ni wachezaji wazuri na yeyote atakayepewa nafasi.